Naam, Baba, katika jina la Yesu, nipe ujumbe na uendelee kunena kupitia mdomo wangu, na ni katika jina la Yesu nimenena, nimeomba na kuamini. Amen. Nao nilipoenda pale Gachie, nilikuwa naelezea, nikaenda Gachie, nilikuwa nauza hizi vitu ya hardware. Nikaingia kwa duka ya mama mmoja hapo, na nilikuwa na pliers ile original, unashika mshumari naye hivi unakata ka. Sasa mahali pale Gachie hardware zimepanga laini kama hardware 10 pande huu na upande ule. Sasa ilikuwa kitu kama saa 5 asubuhi, saa zile hakuna kazi mingi kwa duka. Mimi nikaingia kwa duka moja kuuza, nilikuwa na hizo original pliers. Sasa you can't imagine Gachie mahali iko na mahali Nairobi iko. Nikatoa pliers. Huyu jamaa nikamwelezea hii inaweza kata msumari hii unaona. Si akanipea nikiwa nimesimama nje ya mlango yake nikakata. Sasa wale wengine wakiwa wamekaa nje wakawa wanaangalia vile ninakata mishumari na waya na pliers. Sasa wakaongeleshana wao, nani hiyo ni pliers inakata mishumari kama kukula githeri. Sasa na mimi nikamiki kama fan, nashukua waya nakata ka, zinakaa kama hanga ka. Sasa wakatoka nje wengi kuona hiyo pliers. Na hao ndio watu wanasemanga wameendelea, watu wa Gachie, watu ni watu wa Kiambu ndani, wanasemanga maendeleo ni nini. Sasa nikashindwa kama hii pliers kwetu Nyandarua ninaijua, hawa watu wanajifanyaga wanajua Kiambu Gachie, wanakuja kuona pliers ambayo inakata waya juu wamezoea kununua ile kimunda, tunaitaka kimunda, ile ambayo sio original. Ndizo wanaenda Nairobi wanasema hii nauza pesa ngapi? Hii ni 200, hii ni 100. Anasema leta hiyo ya 100, si bora tu ni price. Lakini naye ukikata msumari naye hivi ama waya inakuwa na kashimo hapa katikati. Sasa wanakuja kushangaa pliers ambayo inakata mashuma hivi, waya hivi, hawajaiona. Na diseverized in Gachie. Makiu kutoka Gachie kuja Nairobi ni kama shilingi 100, but they don't know about the original price. Nalinganisha hii semi-illiterate, kama mimi mtu ambaye hajui kusoma vizuri, lakini nilienda shule. Unalinganisha sasa mtu wa university akikuja to deal naye kwa mambo, nitamwelekea sasa, nitampeleka tu ki semi-illiterate. Sasa hawa ni watu wa Kiambu, hawajawahi ona price, wanatoka nje duka kwa maduka, hiyo kale ile, kwani hiyo ni gani? Hawajui. That's what I mean wakati ninasema mpaka kwetu Central kuna watu wengine hawajui salvation vizuri ni nini, hawajaona watu wa kuwahubiria. Na nyinyi mnasema juu kuna mapasta huko, juu kuna mabishop huko. Sasa ona kama kwetu Magumu kuna bishop mmoja anawekaga, ako na kanisa hapo kwetu, hapo tu kwa barabara, ameweka speaker huko juu ine zinapelekaga horn speaker, anahubiri kila siku saa 11. Na huyu bishop ni mmoja wa wale ambao anaharibu wa mama kwetu, ameharibu ndoa za wengine, anaendaga kuna kanyumba amekodisha nasikiaga na hapo mwisho wa rami ya kwenda kupeleka wamama, na ni bishop wa kanisa ya kiroho ya kisasa na ni wa kwetu Ushago. Sasa yeye ni bishop na alikuwa mwalimu wangu secondary. Sasa alikuwa ameletwa attachment ile shule tulikuwa akiwa college ya teaching. Sasa huyu mwalimu ndiye pastor sasa na ndiye bishop, na kwetu ako na rekodi mbaya sana. Kuna jamaa mwingine alikufa, alikuwa rafiki yangu, aliniambia nilienda na pale kuna mahali tunaitaka kwa secondary, nilipoingia kwa majani kujisaidia nikapata fulani akiwa na mwanamke huku wakiwa wamelala wameangaliana vichwa hivi, wanakula stori wakikubunyana hapo, na niliye bishop sasa.
Na ndiye huyu ameweka mashini anahubiri kwetu saa 11 kama Muslim. Sasa kama standard ya wokovu ni hiyo, watu watajua wokovu lini? Na yeye ndiye bishop, na yeye ndiye mmoja wale ambao wanaheshimiwa kwetu. Na nikimpelekea pesa nampea pastor kura hii 100 juu wewe ulikuwa mwalimu wangu, ama 1000. Ananiuliza, na hii pesa ndogo ni kama umetoa wapi? Labda wewe unaibaka Nairobi. Sasa ninaweza kuwa mwizi, lakini yeye anafanya umalaya mpaka analala na mabibi za wenyewe. Kuna mtu rafiki yangu alinielezea, huyo jamaa alikuja kwangu akanipata hapo, anajua niko ati ni ushirika amekuja, akasema amekosea, alikuwa anakuja kwa bibi yangu. Anaharibu manyumba za watu na ni bishop, na yeye ndiye anahubiri, na yeye ndiye watu wana respect. Sasa hiyo ndio kitu ninaona umasaini. Unapata pastor, na sio wote, mwingine anakwambia ni bishop, hata kutembea na wanawake wa wenyewe haoni kama ni kitu. Nĩegũthiĩ arecereria itimũ manyata ya ũrĩa ũngĩ na akaingĩra na akarĩkia wĩra na agoka na no bishop. Hivyo ndivyo standard ya watu mashinani. Watu wengi hawajajua Kristo vizuri, na nyinyi hapa makanisani mnasema tunaenda mbinguni, mũgatigwo. Unajua Biblia inasema namna gani? Kristo akapeana talanta moja, mwingine mbili, mwingine tatu, mwingine 10. Sasa ni mfano huu. Aya, akaangalia kuna moja alipewa akaweka chini ya kitanda, chini katikati ya godoro, hakuifanyisha kazi. Sasa Kristo alipokuja akaona mdhaifu huyu, akamnyang'anya, akapatia wale wanakubali kufanya. Unafikiri ukiachwa hivyo baada ya kunyang'anywa talanta una peace? Una na ndizo hizo talanta sasa mnanyang'anywa zinapewa wale wanakubali kwenda. Halo, nawaelezea mtoke nje, muashe kuweka majoto makanisani. If you know very well umemaliza kanisani miaka 5 ukiwa unakuwa fed, unafidiwa hapo na pastor na bishop na mhubiri wenu, wewe umenona kama buzi ya kuchinja, hata kutembea kiroho huwezi. Nyinyi ndiye ninasema mfukuzwe kwa makanisa, muende mkahubiri Injili. Hii ni inawahusu. Ile ndahonokire ninyenda Jesu. Kazi ni kuvaa mavazi mazuri na si makosa kuvaa. Alafu kanisani viti yote mna occupy na kuna mahali huwa unakaa unajulikana. Ndio unaona tunakaa na this, tuko na watu ambao wako na character haieleweki, kwa sababu wengi mumekataa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, naye wengi wenu baraka hamsipati. Unapata jambo likitokea linaingia kwako, mikosi yote ni kwako. Halo, unafanya kazi, promotion hakuna. Nini? Na mnaona kama tu ni kitu ninaongea hapa sielewi. Mimi nimejifundisha sana na Umasaini. Injili ambayo ninahubiri Masaini ni tofauti na injili ambayo nimehubiri Nairobi miaka nenda. Ni tofauti sana. Sasa hii ndio ninaona maana ya Kristo kunielezea nikahubiri Masaini. Na ujue Masai Land, ukienda upite Nyahururu, uende hivyo Laikipia, utapata Masai Land huko. Sasa sijui Masai Land ni mpaka wapi. Uende hii ya kwenda Namanga, Masai Land ndio hiyo. Sasa Wamasai land yao ni kubwa kushinda kabila zingine zote, but saa hii badala waendelee kwa utajiri wao mbele, ndio wako nyuma. Ona, gavana wao ni mtu anashomoa dotono, anatoa rungu kwa parliament, anagonga mtu naye mahali kumejaa askari wako na bunduki, mtu ambaye amesomea sheria, a graduate, anaenda parliament anatoa rungu, anagonga mtu naye in the parliament. Alafu unataka kuniambia watu wameendelea? Msipotii ole wenu. Ndio mnaona mambo mingi inakuja inawapata, unashindwa ni nini hii naye. Mnalea watoto mnataka wawe wazuri, naye karakta ile inawafuata inatokana na mazao ya vile wewe unafanya. Anyway, sisemi mingi. Na wamama, wazazi ambao mko na mali ama mnaona kama mmelea watoto wenu vizuri, washirieni wasichana wenu waolewe. Hii ni kitu ingine ambayo imekuja to my attention. Watu wengine ambao wengine wa successful na wako na watoto wasichana kama wawili na kijana mmoja, wazazi wengi hawataki hawa wasichana waolewe. Sasa wewe uliolewa ukazaa na uko na bwana, hutaki watoto wako waolewe, Hadi eti unauliza Mungu njia ni gani? Njia ni mtu awe na aashe baba na umwashe mama yake, mwaungane wakuwe kitu moja, awe bibi na bwana. You leave your father, you leave your mother. Mnaungana na huyu kijana, mnaungana na huyu msichana, wanatengeneza boma. Na mtoto wako akioa ama aolewe, wacha kila saa ni simu asubuhi, mumelala namna gani, umekaaje? Wakati wewe uliolewa ulikuwa na mateso chungu nzima, hakuna mtu alikuwa anaamuka kukuuliza umelala umekaaje. Maana ndoa hiyo inaanzia hapo, lazima iende mpaka mahali Mwenyezi Mungu anataka. Sasa a big number of you civilized people hamtaki watoto wenu waolewe na hamtaki watoto wenu waoe. Unashika kijana wako unaona ni mzuri, hakuna msichana ambaye anamfiti kwa society mahali mnaishi, utamuoa ama utaolewa na yeye? Unaona watoto wako ni so special, hutaki waguzwe. Hii ni kitu tunaona. Mtu anaenda ushago na watoto, mmetoka Nairobi, umeenda kuona wazazi wako, unaangalia watoto wako kama mayai. If I have never done like that, Mungu anisamehe. Unaangalia watoto kama mayai. My brother, my sister, tuache ujinga, maana hiyo ni ujinga. Wewe uliolewa, umeoa, hutaki watoto wako waolewe, hutaki watoto. Sasa kama mimi nilioa msichana ambaye babake alikuwa anasema huyu ndio my first born na huyu ndiye kijana wangu mkubwa, sitaki aolewe. Sasa for what? Leo hii ndiye anakaa kama ako na ndoa mzuri katika hiyo familia. Sasa wewe washiria watoto, uwabariki waende wapate mabwana, wapate mabibi. Wacheni kufunga watoto wenu. Mommy's boy ndio wanaharibika hapa, mpaka wanafanya mambo ingine, ukielezewa ni huyo mtoto amefanya, huamini. Maana sisi na sisi tumekatalia juu tumetajirishwa na Mungu. Unaona wewe uko na utajiri mwingi, hutaki mtoto wako aende akaolewe na kijana apate mateso huko. No, ulioa ukiwa na utajiri. Anyway, hata hii ni Injili. Unaona, napenda huyu Mungu. Kuna mahali na nimeenda sehemu kadhaa Masaini huko, wakati ninahubiri, kuna hili jambo nilikuja kulijua. Kuna a certain wa Masai wako na brief ya kwamba akilala na punda sehemu yake ya siri itakuwa kubwa. Hiyo ni kitu inafanyika Masaini, na sio ati ni wachache, kuna kiasi ya wao. Mtu anaamini wanafunga punda ili kitu yake ati iwe mrefu. Mtu katika Old Testament ama katika Waisraeli angelilala na mnyama alikuwa anauawa na kupigwa na mawe. Sikia kitu ingine, mtoto angemrudishia mama yake, mtoto angemrudishia baba in a rude style. Mtoto angeongelesha baba yake ama mtusi ama mama. In the Old Testament, huyo mtoto alikuwa analetwa na mama kwa madhabahu, kwa kuhani. Huyu nimemjaribu kumwambia aachane na pombe na hasikii. Mama ndiye na baba ndiye alikuwa anapeleka mtoto kwa kuhani. Ni maandiko. Akipelekwa huyo mtoto ambaye hamsikii baba na mama, akipelekewa kuhani, na ujue ni mama na baba wanampeleka, anatolewa katikati ya watu, wanapigwa na mawe, anakufa, watu wote wakiwa wamenaangalia. Hiyo ni maandiko. Ugugu yapate huyo aosome. Sasa na moso ilikuwa ni hali na kukunywa pombe. Sasa mtoto kijana ambaye anakunywa pombe anakosa kumsikia mama yake na anaongelesha mama yake vibaya na hatii wazazi. Mama ndiye alikuwa anatoa huyo mtoto anampeleka kwa kuhani. Huyu nimejaribu kumuelezea, anakunywa pombe na ako na karakta mbaya, ananiongelesha, anaongea vibaya. Mama anampeana kwa kuhani. Huyo mtoto alikuwa anapigwa na mawe mpaka anakufa. Hiyo ni Israeli. Je, leo? Mimi naelezaga watu sometimes lazima uashirie watoto ili uashirie Mwenyezi Mungu afanye. Kuna kitu, kuna mahali mtoto anaweza fika kiwango. Niko na mshirika hapa. Huyu mshirika ni daktari. Na mama, uniruhusu nitoe ushuhuda.
Juzi wakawa anaenda, alikuwa anamrudisha shuleni yako college. Sasa na anasomea kazi ya nurse. Sasa kijana huyu alishikana na wengine akaanza kuvuta bangi. Sasa in this particular day asubuhi, mama akafunga mlango ya nyumba. Kuna uchafu wa makaratasi alikuwa ameweka kwa mahali wanamwaganga takataka, kukaa na makaratasi. Sasa alipofunga mlango watoke ili watoke waende town, ili apeleke huyu kijana aingie gari ili arudi college. Hapo nje ya nyumba akimsindikisha, akasema fungua hapo kwa nyumba unifungulie, ufungue ulete kiberiti nishome hii makaratasi kabla sijaenda. Sasa kijana akamwambia, mam na wewe shika. Sasa kijana alitoa kiberiti kwa mfuko akampea. Hiyo kiberiti aliyompea ilikuwa na kipisi ya bangi. Mama alipofungua kiberiti kutoa kamshale, akapata kipisi ya bangi, akatoa. Alipotoa kijana akajua nimemesi. Sasa hakuna vile, juu already mama alikuwa ameitoa. Akatoa. Kijana kwenda kurukia, mama lete hiyo, achana na hiyo. Amwambia hapana. Mama akaiweka kwa kibeti yake. Wakabishana hapo, akamwambia mama, wacha tu nitupe hiyo kitu, sitakunywa tena. Sasa wakasubuana kabla hawajatoka hapa. Mama akashoma makaratasi na ikawa lazima aende. Naye kijana anamuelezea, mama lete hiyo kitu nitupe. Unajua alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka dakika hizi mama anashona makaratasi hapa, ajipee shughuli aende aivute. Akaona mama ameikatalia. Sasa ilifika mahali mama akamwambia, sikupatii, hata na mimi nikikuja jioni nitakuja kukunywa hii. Hiyo ndio nitakunywa jioni, hiyo ni yako. Yaani ujue ni mother and son wanacheza, wanaongea. Mpaka niliangalia huyo mama nikasikia kucheka. Huyo nilikuwa ndiye Mwenyezi Mungu aliniambia nimuelezee haya, anakula kitu inaitwa Madifan kila siku moja kwa muda kama wa miezi kadhaa. Sasa alipoikula mwili yake ikabadilika mpaka sasa akawa ananiambia kazini, anaulizako na watu wanaofanya kazi na fulani, siku hizi umekuwa msichana, kwani unakula nini? Mpaka sasa siku moja akaniambia, mpaka tukiwa tunapelekana na bwanangu, anaulizwa na watu kwa njia, huyu ni sister yako. Amekuwa hivyo. Sasa hapa sasa wanaongea kijana na mother, na mama anakataa na kipisi ya bangi. Sasa naye mama alikuwa anamwambia, hiyo hata mimi ninakuja nikifika nyumbani jioni, hiyo ndio nitakuja kukunywa. Sasa waliposubuana, kijana akaona mama habaduki, akamuelezea, basi mama, si ulete akishe, ulete niakishe tukunywe. Sasa nilikuwa namuuliza, ulicheka? Sikucheka. Kijana alimwambia, mama, kama unataka kukunywa jioni, si ulete tu tuiakishe tukunywe saa hii kabla sijaenda. Yaani kijana anapembeleza mama yake ampee. Akamwambia, kama unataka tukunywe, si basi leta niakishe tukunywe tumalizane hapa alafu twende. Alikuwa ananiambia, alikuwa anasikia kucheka. Ngoja aende kazini aelezee daktari mwingine wanafanya kazi na yeye. Vile kijana alimuelezea, aliniambia huyo daktari alicheka mpaka akaanguka chini. Sasa wakati alikuja akanipea hiyo story hapa, mimi nilicheka mpaka nikatokwa na machozi. Kijana anamwambia, mama, kama ni hivyo si ulete niakishe tukunywe saa hii tumalizane naye. Na kijana haoni kama ni kitu. That is not normal. Hiyo si kawaida. Unajua kama ningelikuwa ni Israeli, unajua huyo mama ndiye angepeleka mtoto wake kwa makuhani apigwe na mawe. Na unajua alikuwa anapigwa na mawe kwa nini? Ila wengine ambao wanataka kuanzisha karakta kama ile wasianzishe, wanaogopa. Wewe unaweza kubali kutoa mtoto wako akiwa ni yule anafuta bangi, ama ni yule anakunywa pombe, ama ni yule anakuongelesha vibaya? Unaweza kumpelekea kuhani apewe nidhamu. Unajua Israeli ilikuwa ni kuua na kupiga na mawe. Unaweza. That's the kind of generation ambayo tuko naye siku ya leo.
Na wewe nikikwambia uhubirie watu, uelezee uzuri ambao wa Kristo umeingia ndani yako, wewe unaona kama ni mchezo. Nasikia hii wakati ninahubiri, unapata John amekuja, na there is no any time ambayo John ashaikuja akajidhihirisha kwangu akaniambia mimi ni so and so. Huwa ni akiondoka jioni ndio Wakristo ananiongelesha, aniambia ni mimi, ananikumbusha, unakumbuka huyu? Kuna mahali nilienda kuhubiri Masaini tani. Wakati nimemaliza kuhubiri, kijana mmoja anakaa kama mwenda azimu, ni kama crazy. Naambia, Pastor ubarikiwe sana. Alinibariki mara mingi. Pastor ubarikiwe sana. Anakaa usingojee hata nimalize kufunga basi. Pastor ubarikiwe sana. Hey, hey, Pastor ubarikiwe. Yaani huyo mtoto alinisalimia zaidi ya mara. Sasa mpaka nikashindwa ama nimpee pesa ashane na mimi. Nikaweka mkono kwa mfuko, nikamtolea shilingi 100. Ngoja nikumbuke nifike jioni nipate ni John. Pastor na ananisumbua tu, Pastor ubarikiwe sana. Barikiwa sana mhubiri, mhubiri barikiwa sana. Barikiwa, alinisalimia mara mingi. Barikiwa sana mhubiri. Barikiwa sana mhubiri. Na ananisumbua hapa. Sasa nilipofika nyumbani jioni, story hiyo mpaka saa zingine namuelezea akikuja sometimes aashe tu nimjue ni yeye, at least niwe na hiyo wakati wa kusema sasa alikuja na akaenda. Unajua unawashago moyoni ukiwashawashwa kama wanafunzi wawili ambao walikuwa wanaenda Emmaus, hakuwa anajua Kristo ndiye yako na hao. Baada ya kukula story, alipokata menya ule mkate ndio alifunguka macho. Sasa naeleza Kristo, usiwashe nifunguke macho wakati umenitembea. These days John is coming to me regularly. In fact, regularly anakuja tu sana kwangu. Kuna wakati hata nikidrive nasikia tu, unajua gari nasikia inaenda na kanyaga mafuta, napata iko 120, 130 na nimeshika tu steering na mkono mmoja, hata sioni kama ni kitu. Lakini all of a sudden, penda Yesu akupenda. Anyway, naelezea hivi kwa sababu ninajua Kristo ambaye ametuokoa, ambaye ako pamoja nasi, anakuwaga karibu nasi zaidi ya vile unaweza fikiria. Kuna mahali ananitokezea hivi, nikiangalia hivi hata na mimi nafurahi. Mambo mengi anaingia katikati yangu na mambo ambayo anakuja kutokea mbele, ambayo kuna mahali nilienda nikiwa na spidi, ng'ombe ndio hiyo kwa barabara, hata vile unaiepuka unaona tu ni Mungu. Ng'ombe ndio hiyo. Hey, Kristo ni mwema. Nitawasihi tu mtii kuhubiri injili hii, brethren, mtii kuhubiri injili. Na kama yeye ni mmoja wa wafuasi wangu, na ungependa tu ujitoe siku moja useme nitaenda na evangelist na uko na gari, uniambie, uniulize, pastor, leo unaenda wapi? Nikwambie kesho na naenda mahali fulani. Wewe wakishe gari tu, tukipatana mahali kama Suswa twende pamoja. Lakini hii injili haitaki uoga, maana ile maneno ninaongea Masaini si ya kupendeza. Mpaka wahubiri, kuna mhubiri aliniambia nataka nikae na yeye tukihubiri, akasikia ile laini nimeanza kufungua sasa kuingia, alijifanya ameitwa na bibi yake akaniasha hapo juu. Nilipomaliza akaja akaniambia, pastor, ile mambo uliongea hapa ama ile mambo umeongea, hata mimi nikihubiri hiyo hapa nitafukuzwa na Wamasai. Sasa nilisikia vile unaanza kwenda, nikajua hiyo mlango umefungua, mimi siko pamoja na yeye. Na saa hiyo ni stage, watu wamekaa kwa magari na nakwambia watu wanakuwa na silaha, mnawajua, mnaona wanakusikiza.
We, ni kazi mzuri lakini iwe na protection. So nikikwambia unaweza ungana na mimi usikie niko laini hiyo, upende kukuja siku moja, ukuje ukiwa umekaa vizuri, maana ukija ukiwa haujakaa vizuri unaweza stukia umeshambuliwa na Wamasai dakika yoyote. Maana Kristo alinielezea the moment unajua unaenda kuhubiri kesho, unajiombea mara tatu kwa usiku, ukiitisha protection mahali unaenda kusimama, shetani asikushambulie. Hiyo nikikosa kuomba moja, nisikie sijaomba hiyo moja, huwa sitokagi, siendagi kuhubiri. Nikisahau ama kuombea hiyo gari mara tatu, huwa sitoki, naiacha nyumbani juu ninajua consequence itakuwa nini. Mungu awabariki, injili iendelee. Wacheni kulala kwa makanisa, tokeni twende tukahubiri injili, na popote utaenda Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe. Kuna mama niliintroduce hii hali ya kuhubiri, nikawa namuelezea, si ushukue miguu uende ukahubiri. Alipotii, familia yake alikuwa bwana haelewani, ikawa mzuri, alikuwa mpaka pesa kasi hasisimami, bwana kasi inaharibika. Alipotii, leo hii huyo ananipea fungu la 10, ananielezea, pastor, nimetoa fungu la 10, hiyo ni shilingi 600. Nimemuona Mungu kutoka wakati nilitii yale mambo. Huyu mama alikuwa anapigwa na bwana mpaka anashikwa minywele hivi na wako kwa gorofa mahali juu, anarushwa juu ya tanki ya maji juu iko chini. Wakati alitii, huyo bwana anamuulizaga, hey, my wife, you look more beautiful than there before. Mpaka akifika kwa mlango anamgojea, anamhaga, anamsaidia ile kitu amekuja naye. Na ni huyo huyo tu alikuwa analia hapa usiku, mpaka wakati mmoja akatoroka akarudi kwao. Brother yake wakaenda wakamfukuza. Nikamwambia tii sauti ya Mungu. Huenda ikawa hii mashida mingi huko naye ni kutomtii Mungu ndiye anakupata. Tii Mungu uone ni mangapi atakuja mema. I have peace with Jesus, na ninamfurahia wakati namtumia kata na nyakati hizi. Unaona, jana asubuhi nikaona maono hii injili ninayehubiri Masaini ikiwa imelipuka kama forokano. Sasa wakati ililipuka kama forokano, nikaona nimetoka hapo ndani nimeshine kwingi, lakini ilitokana na hii injili nahubiri Masaini. Niliona ni kama forokano imelipuka kukatoka mwangaza mwingi. Wakati ninaona hii maono, nikaona nimetoka ndani ya hiyo mwangaza, nikawa najiangalilia. Ni nini imekufunga? Unajua maana ya hiyo ni nini? Mwenyezi Mungu anaweza kuniinua kiwango Kenya, watu wote wanijue, ijapokuwa watu ambao hawapendi kuishi maisha matakatifu hawataki stori zangu, sio ati kwamba hawanijui. Unaona vile watu hao watu wa media na hao mnaitaga mabloggers wengi hawatakangi kukanyaga laini yangu. Nilikuwa nauliza Mungu ni kwa nini na vile ni wako wengi na ninaongeaga kwa mitandao. Sasa juzi nikaelezewa na mtu mwingine hapo Amerika, wanawezaje kukuja kwako na wanajua hawaishi maisha matakatifu, alafu wakati mtu anakuja kwako kwanza unamwambia vile amekaa. Hawatakaji mtu ambaye amekaa vizuri na Kristo. Ndio unaona hawakutaki, hawezi penda kukukaribia. Oh, kumbe ndio hiyo. Ujue nikiinuka niinuliwe na Kristo nifanye makubwa, ama usikie watu wote wanasema Evangelist Martin mitandaoni ama wapi, ujue na wewe ambaye unasimama na mimi na fedha zako, maana msipokuwa mnasimama na mimi siwezi. Saa zingine nitahitaji kuna mahali ninaenda natumia mafuta ya shilingi 5,000. Sasa ninaenda leo, kesho na the day after, na sijali kama kwangu kutakuliwa ama nitakuwa na nini. Ninaweka hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu kipaumbele. So mimi nikiwa na 20,000 siwezi kosa kutoka niende nikahubiri, maana ninajua Mwenyezi Mungu ndiye ananipea. So ninaweza chukua hiyo 20,000 niende mission leo nitumie 5,000, kesho 5,000, hivyo hivyo ndivyo nafanya. In fact most of the time wakati ninaenda nje situmiagi less than 5,000. Mara saa zingine unaenda na huku huku hakuna kitu, na mimi ni mtu yule ana belief unakula meal moja ambayo ni strong saa 4 saa 7 ili uweze kuwa na nguvu mpaka jioni. So most of the time ukitoka huko ile mashakula inapikwa na watu unasikia haishiki. Sasa utapata mahali kumeshamshwa kanyama, unasema ngoja nikule kanusu alafu niendelee na safari. Sasa nikikuja nyumbani niguze kitu kidogo, hiyo mambo ishe, nilale hivyo. So just imagine niseme niko na 20,000, natumia 5,000 leo, kesho 5,000, kesho hiyo ingine 5,000. Nikiona zimekosa naelezea Mwenyezi Mungu nataka kwenda mahali fulani nikumbuke. Unastukia mtu ameniambia, "Hey pastor, chukua fungo langu la 10," ananipea kama 6,000, ninapata ya kwenda hiyo siku nyingine. Siulizi kwangu kutakuliwa nini. Maana kuna wakati nilikuwa na shida, nilikuwa najaribu kufanya hiyo kazi ya kuhubiri na sikuwa ninaweza. Leo hii nikipata 5,000 na nijue gospel ambayo nataka kwenda kuhubiri kesho ni 5,000 na nimetumiwa, asubuhi naakisha gari naenda. Sitaki kujua kesho kutwa kutakuwa namna gani. Hiyo hazina ya kesho ninajua inafaa, lakini I don't want to, sitaki kukaa kujihurumia juu Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapo nikiwa namna hiyo. Angelinipenda nitajirike nikiwa na miaka 30 niwe na mali yote, angelinipea. Why he decided to choose me na nikunitumia wakati huu na vile niko na wakati huu sasa, akaona si nimekupeleka kwa mitandao, hubiri injili sasa. Sasa ukinipea 5,000 na sikuwa naye ya kwenda kesho, the following day ninafunga mlango naweka gari mafuta. Hata sielezangi bibi naenda wapi, namwambia, nampigiaga simu maybe nikiwa huko, maana saa zingine nitatoka kwa barabara nataka kwenda mahali fulani, Roho Mtakatifu ananiambia hapana, enda mahali fulani. Kama juzi nimeelezewa niende nikahubiri Juja, ninasikia sitaki, alafu nikadecide washa tu niende nikahubiri. Nilipoenda pale nikapata pale Juja watu wa malori kwa reli pale zimejaa, hawana kazi. Nikaelezea Mungu siwakumbuke, nikarudi sikuhubiri. Sasa the following day usiku au morning nikasema ngoja, juu sikuhubiri pale nilifanya makosa, ngoja niingie gari niende nihubiri. Kristo akaniambia hapana, usiende hivyo, ulienda kulitosha. Niliwaona wamepanga malori laini, nikawaonea huruma, nikawalilia. Sasa hii siku nilikuwa nataka kuhubiri, nilipata malori kama ile, hizo zingine zote zilikuwa zimepata kazi. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anafanya na nyinyi ambao mmeamini na nyinyi ambao mnamjua, kubadilisha mambo. Halo, kubadilisha mambo. Saa zingine inahitajika tu ukanyange tu na miguu yako, Mungu afanye makubwa. Lakini nyinyi mnajipenda tu, joto Nairobi. Hiyo kutokuwa comfortable, hiyo magonjwa ambayo unaona yanakusumbua, hiyo kitu ambayo unaona inatokea kwako, mara mtoto wako amefanya hii, sijui nini, hii gari yako imeharibika na ilikuwa mzuri, mara umepata accident, mara sijui nini. Hii inatokana na nyinyi kutotii Mwenyezi Mungu. Mikosi ya aina hiyo ndio inafuataka watu, na sisemi mikosi yote ati ni hiyo, lakini a big number of watu ambao ninajua wanapitia mashida mingi yanatokana na wao kutosikia. Unaona, mtu anataka tu awe pastor, anafungua kanisa ya watu 5 tu hapo, anakaa na watu 5 miaka 10. Si utoke uende uhubirie watu wengi na mdomo tu bila mashine. Ukijua vile ground ni kunono na kuzuri. Unaona, ninaenda kuhubiri, ninarudi nyumbani nikiwa na peace. Anyway, ukinitumia pesa hata kesho nitaenda, na hiyo kesho ingine. Masai Land ni kubwa. Kuna kwingine kuna hitaji ninaenda, nakodisha nyumba ninalala, alafu ninahubiri huko. Jumahali sasa kuanzia Narok kwenda mbele, inanibidi nilale Narok Town. Alafu sasa ninaenda jioni, nalala Narok Town, nahubiri Wasonyiru na hizo area na wapi, kwenda mpaka border ya Kenya na Tanzania. Kuna sehemu nyingine unaenda unaelezewa, unaona mahali tuko, hii ni lami iko hapa. Kuingia hivi unaenda kama 60 kilometers, kuna katauni ya Kimasai na Mwenyezi Mungu anataka niende nihubiri hapo. Sasa rough road 60 kilometers. Mpaka siku hizi ninabeba diesel na mtungi nyuma. Juu siwezi jua ni wapi nitaenda alafu nikose mafuta. Maana kama kwa mfano nikikunywa mafuta ya diesel nikienda Ngong nikunywe diesel hapo, ile petrol station nyingine mzuri nitapata iko Narok Town, iko Narok Town.
Na ukitoka Narok Town, ile town mafuta sasa, kutoka hapo Narok Town maybe sitafika Narok, ni nyuma kidogo. Kuna tu town nyingine ukifika mahali kama Suswa, kuna ka town hivi na ni rough road, unaenda 6 km njia bovu ya mawe, unaenda na speed ya 2. Sasa huyo anajibebea mafuta, maana sijui ni wapi ninaweza ingia, kama hii njia ya Magadi kutoka Ngong, kutoka Kiserian kwenda mpaka Magadi hakuna petrol station ya mafuta safi hapo katikati. Alafu Mungu akuelezee uingie ndani kilomita kama 30 ama uingie upande mwingine. Ninajibebeanga mpaka diesel naweka kwa boot, mtungi ya lita 20 ambayo nikienda mafuta ikose ninaweka kwa tanki, narudi. Sasa kuna mtu aliniuliza, huogopagi gari inaweza iende iharibike na huko hakuna magari? Kwani si kunaishi watu? Hata mimi nitakuwa mmoja wao. Huogopagi kupigwa? Siogopi. Kwani nitakipigwa? Nitapigwa siku 3 ama nitapigwa hiyo siku moja? Kama ni kuuawa, si ni masaa 2 dakika 10 nikuwe nimekufa. Niogope nini? Hujui uko na familia nyuma ambayo umeacha, unaweza acha akiwa na matatizo. Ng'ombe ama wanyama wa porini wanazaanga na wanalea watoto na wanakuwa wakubwa. Kwa nini unaogopa? Mwenyezi Mungu ana hate coward people. Iguoya, watu ambao ni waoga wamelaaniwa na Mungu. So wakati unaenda enda tu bila kuuliza maswali mingi, na Mungu anakubariki, anakulinda, anakupa malaika wa kutembea naye. Huwezi pata jambo baya njiani. No, haiwezekani. Unless wewe umejishanganya mahali. Mungu awabariki. Neema ya Mwenyezi Mungu ya pamoja nanyi, na hii injili iendelee. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, naenda mbinguni. God bless you. God bless you all. God bless you all. In Jesus name. Amen. Kuna kitu Mungu amenionyesha hapa. Saa hiyo naomba maombi ya mwisho. Ati mtu ako na ngazi, Mwenyezi Mungu anamwambia toa hii ngazi upande naye pale, naye ameifunga juu ya gari haitumii. Ni maono nimeona. Sasa Mwenyezi Mungu amekupa capability, kuna landa, kuna ngazi iliyoko ndani yako. Mwenyezi Mungu anataka uiweke, ukanyange, uende juu. Wewe ni muoga, hata huwezi, umeibeba tu inakushokesha. Na hiyo ni kazi ya Mungu iliyoko ndani yako, na ni nyote, si mmoja, nyote wale ambao Mwenyezi Mungu angalau anapea tik. Ni mtu unasikia huyu mtu ni mtumishi wa Mungu na anaenda kufikia watu. Do you know? Wakati unapata mhubiri anahubiri injili hapo kwa estate ya kwenu akiwa ameshika Biblia anasema the Bible says, usimpite tu. Mimi huwa ninasimama nawapea 200 ama 100, naelezea kunywa kikombe ya chai juu ninajua what they are doing. I was once like that in Kayole. Naenda kuhubiri kwangu, hata hakuna pesa ya kukula. Ninarudi jioni nakuja kukopa kwa duka hapo, na ni Mungu aliniambia niende. Sasa saa zile unapata huyo mhubiri unasikia akisema the Bible says, karibu na kwenu akitembea miguu juu yako, simama na yeye, na hiyo miranda yako utakuwa umeiweka vizuri ukanyange. Wacha kuuliza ukiwapea ati wataenda kuharibu, kwani ni wewe umejipea, wewe ndio unatumia vizuri. Anyway, God bless you. God bless you all. In Jesus name, injili iendelee. Jina la Kristo litukuzwe. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi in Jesus name. God bless you. God bless you. God bless you. 0721 735 498 is my number. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ulindwe sana in Jesus name. Na ukiniona kwa barabara nisalimie, washa mingi ni kuniogopa. Watu wengi huwa wananiogopa na Mungu atawabariki in Jesus name.